Mambo vipi?
Ah, poa poa, tunashukuru Mungu.
Naona umri umeenda mzee wangu.
Ah, umri umeenda wapi bwana, ziki tu hizi.
Mzee wangu, kama tunavyokujua kipindi hicho watu, maana sasa hivi kuna zaidi ya vizazi na vizazi ambavyo havikujui wewe. Naomba ujitambulishe.
Ah, unajua mimi nipo long time ago. Yaani long time ago wenyewe wanasema wazungu. Kwa sababu mimi wakati tupo kwenye bendi yetu ya Mtumbwi, mimi ndo nilikuwa mwenyewe anapendaga sana kunitaja. Yaani mimi kila wimbo ukosi kunitaja, alikuwa akosi mwenyewe kunitaja. Lazima tutasikia. Kwanza Machai. Ah. Machai. Ah, yaani lazima kwa sababu mwenyewe anajua mimi kitu gani nilichokuwa nakifanya. Tuachane na hayo. Ndio maana mimi unaponiona hapa, mimi ndo Faza Machai mwenyewe. Na mimi ndo nilikuwa pale, ndo kila kitu nakamatia kwenye ile idara ya kugonga gonga vyombo. Ndo kama hivyo. Mimi ndo Machai.
Sasa mzee wangu, kama inavyosikika au kama ilivyojulikana, mzee wako amerudi katika kazi zake za kawaida. Yani vipi wewe utarudi mjini au utaendelea na mambo yako tu ya huku kijijini? Sijajua kwa upande wako inakuwaje, maana ile fursa ya kupiga vile vinanda kugusagusa bado kabisa mzee wangu hatujapata mtu wa kunanilile ya kuziba lile pengo lako. Kwa hiyo tunataka kujua wewe utabaki kijijini au utarudi mjini kumsaidia mzee wako?
Sasa hapo naona kama unanipa wakati mgumu. Ni kweli ile nafasi mimi bado inanihitaji. Lakini sasa hivi tena mimi unaona umri wenyewe ushaenda. Alafu vidole tena hivi havina mambo, havina mambo. Labda naweza nikafikiria cha haraka haraka, naweza nikawa shikazi wake.
Sheka.
Kwenye mambo ya kuvunja vunja mabega. Ah, mimi sana tu na ndio ninachokifikiria hiki.
Ah, mzee Machai usimtanie bwana. Kusheki
Kusheke sasa unanionaje mimi? Mimi najua mimi naye nipo lazi kabisa niwe shikazi wake. Naweza hayo mambo, sishindwi kitu mimi.
kabisa.
Kabisa.
Hebu waonyeshe kwanza.
Nionyeshe? Basi hamna tabu. Ah, dibi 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 dibi. Machai. Ah, piga bastola. Pa pa pa.